Aha, yes of course, mimi naitwa Bonage David na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuletea zile stori zote ambazo zitakuwa zime make headline hapa mjini. Na leo imekuwa siku nzuri sana kwa mashabiki wa Alikiba baada ya kuachiwa Mediocre, na kama ambavyo unaona ambavyo ina hang out kwenye mitandao ya kijamii nikizungumzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, ndo kama kumechafuka fulani hivi. Mediocre ina trend everywhere kuanzia audio and right now video imetoka. Leo ningependa sana tuizungumzie a video. Video imeonekana ina alama fulani hivi ya kipundamilia pundamilia fulani. Kuna upundamilia fulani hivi watu wakajiuliza, je, Alikiba ni shabiki mzuri ama ni huu? Je, Alikiba ni mtu ambaye anapenda mnyama wa pundamilia au Alikiba siku hizi anajiita pundamilia? I don't know, mimi na wewe hatufahamu. Kama unaweza kucomment, unaweza kapita nayo hapo katuambia, je, kwa nini Alikiba ametumia pundamilia kwenye video yake hii mpya? Lakini style ya Alikiba imeonekana kubadilika sana kwenye hii video. Ametumia models, black models ambao kitu ambacho watu wengi hatuku expect, na kama unajua maudhui ya hiyo nyimbo inaonekana kama ni diss kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwa kundi zima la WCB, nazungumzia Wasafi. Wasafi wameonekana kudisiwa na Alikiba, kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea, watu wengi hawakukiexpect kwamba Alikiba anaweza kufanya kitu kama hiki hapa, lakini kime happen kupitia Mediocre. Moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni baada ya Alikiba kumvisha pundamilia na clown, kumvisha pundamilia alama ya kuonyesha kwamba yeye ni mfalme. Yani amemvisha mnyama clown kuonyesha kwamba mnyama ni mfalme. Sasa sijajua kwamba yeye bado anazidi kuendelea kuwa katika hilo jukwaa la ufalme, lakini pia ukianza kumsikiliza Alikiba kwamba kwa interview ambayo ameifanya leo kupitia XXL, Alikiba amezungumzia kwamba yes of course, naona kuna vijana wengi siku hizi mjini wanaibuka, kila mtu ni king, kila mtu ni king. Nimekuwa 18 years kwenye music industry na kuanzia na hadi sasa sijawahi kushuka, kitu ambacho kinanifanya niwe on top kila siku, kila siku nazidi kuwa juu, kila siku nazidi kuwa on top. Alikiba ameongea pia kwenye nyimbo yake, lakini pia amefunguka kwenye XXL ya Clouds FM kwamba yeye bado anaendelea. Nyimbo sio diss, nyimbo sio background story ya maisha yake, lakini pia ni inaonyesha kwamba ni vijembe ambavyo alikuwa amevifanya. Ehe. Pale sasa penye kuongeza zero pale kwenye kuongeza zero unaonyesha kwamba anawadisi kabisa Wasafi kwamba kwenye video zao ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya YouTube waga wana technique ya kuongeza zero, yani ya kuongeza kwamba video ionekane iko juu sana, video ionekane kama imepop, imeshine sana, video iko hivi hivi na hivi. Kama unakumbuka hivi juzi juzi bwana, Cheche nayo ilikuwa imetolewa YouTube, lakini right now Cheche iko on air ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia alichokisema Alikiba kupitia XXL ni kwamba yeye bado atazidi kuwa king na yeye ndo king wa huu music. Mtoto wa Kariakoo jamani, hajawahi kuwa mshamba hata siku moja. Lakini pia hachezi na dada zake, anacheza na dada zao. Kama nakumbuka Alikiba kulikuwa kuna skendo ya kwamba alikuwa na mdate Queen Darleen, kwa watu wakavusha kabisa kwamba yes of course Alikiba anayemzungumzia hapa bwana ni Diamond, hata hatuwezi akatuficha bwana. Mediocre ni nyimbo ambayo ni diss kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa kundi zima la WCB. Lakini kitu chingine ambacho na Alikiba amekiongea kwenye hiyo nyimbo, amekiongea kwamba kazunguka Ulaya kote, Marekani kote amezunguka. So mambo ya kujisifia, take it easy, chukulia kama ni jambo la kawaida, so ujisifie. Unatengeneza kiki, mimi natengeneza mziki. Kama unakumbuka kwamba Alikiba ametoa So Hot, Alikiba ametoa vitu vingi kama hivyo hapo, lakini inaonyesha kama Diamond Platnumz anazidi kutengeneza kiki, anazidi kutengeneza kiki. And of course watu wengi wamemrushia jiwe sana, wamemrushia jiwe sana Alikiba, kwa nini ameanza mziki wa diss? Kwa nini ameanza mziki wa hivi? Hatujamzoea Alikiba. What's going on? Kuanzia audio lakini pia video, lakini pia kwenye nyimbo ya Alikiba, hii video ambayo imetoka sasa hivi ya Mediocre ni moja kati ya ma video vixen ambao wametumika kwenye hiyo nyimbo, washawahi kutumika kwenye nyimbo za Diamond Platnumz.
Je, hao mavideo vixen waliona tu kwamba ni mchongo au waliona tu kwamba ni issue ya kwamba bana sisi potelea pote inabidi tupige mchongo? Lakini all in all the video is nice. Alikiba ametisha sana kuanzia modeling, kuanzia color. Shout out kwa aliyefanya hiyo video, amefanya video kali sana. Lakini pia kwa models wote ambao wameshiriki kwenye hiyo nyimbo, the video is hot. Nenda ka stream kupitia YouTube, kupitia platform zote ambazo Alikiba anaziweka. Lakini pia kama utakuwa bado haujakutana na hiyo video, go on YouTube, search pale King Music, imewekwa kwenye account ya YouTube ya King Music. Nafikiri hii ni kutaka kukuza tu ile account ya King Music, na kwa sababu Alikiba pia ni CEO wa King Music, basi imeonyesha kwamba ile Mediocre imewekwa kwenye King Music platform. Nazungumzia ile YouTube ambayo inatumika sasa hivi, ni kwa sababu tu ya kutaka kukuza YouTube channel ya King Music. Mimi naitwa Bonich David and this is that we do. Napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kutufuatilia handles zetu za social media kama The Minutes TV. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram theminutes.tv, lakini pia Twitter as usual The Minutes TV. Endelea kuwa karibu na sisi, kama una cha kucomment, drop comment yako, pia mimi nitapita nao. Shout out kwa Alikiba, shout out kwa Wasafi. Kama wewe ni shabiki wa Wasafi, please povu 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 likupita pembeni. Ciao.
Before huja release hii ngoma kukawa kuna hizo kama vitiza tiza, kama ndo hivyo wajanja hamna mshamba Kariakoo, wachafu wa roho, watu wamechafuka.
Watu wamechafukwa rohoni. Kina nani hao?
Ulikuwa wamaanisha nini kwenye hizi tiza?
Ni moja ya mistari ambayo iko katika nyimbo. That's why nimeweza kutizi watu kwa style hiyo. Lakini kila kitu kina make sense.
Kila kitu ndani.
Kila kitu kina make sense.
So story sasa huko social media pamechafuka jamani, King kazungumza, King akazungumza, tujamzoea Alikiba bana kuongea, basi atakuwa kweli huyu kakasirishwa huyu. So kuna any story behind kwenye hii ngoma?
No, there's no. Lakini unajua, what I believe ni kwamba kila mtu amejibrand vile wewe ulikuwa unajibrand na watu wamempokea vile wewe alivyopokelewa. So basi mimi naona kama watu wakae hivyo, tusiingiliane katika unaelewa? Kwa sababu sasa kila mtu anataka kuwa king yeye, kwa sababu king is always there.
You know.
You get it?
Igwe, Igwe, Igwe.
King is always there. Kuna watu walijiita maraisi, kuna watu walijiita wengine makomando, kuna wengine walijiita vitu vingi sana. Kwa hivyo stick to what you are. Umeelewa? Kwa hivyo yani ile kitendo cha kufanya manani vitu fulani hapana. Unajua hata rais, nani mfalme akilala watu wanajua amelala.
Mfalme kalala sahi.
Umeona bana.
Na anakuwaga mmoja mpaka afe.